Mapenzi makubwa ambayo wananchi wa Burkina Faso wamekuwa wakionyesha kwa Traore yamezidi kumpa nafasi kubwa Ibrahim Traore kuendelea kupata moyo pamoja na kuzidi kuongeza akili yake na nafasi zake za kuendelea kuipambania Burkina Faso ifikie katika malengo yale ambayo yeye amekuwa akiyakusudia kila siku na kuyapambania kufika katika malengo hayo. Sasa ikumbukwe Ibrahim Traore ni kiongozi ambaye malengo yake makubwa yeye si kupata yeye mafanikio, bali ni kuweza kuiwezesha nchi yake ya Burkina Faso ionekane kuwa ni nchi ambayo kwa hakika inapambana kwelikweli, na lengo kubwa ni kufika pale ambapo wengi wamekuwa wakipatarajia kufika. Taifa lolote malengo yake ni kuweza kuwa juu kiuchumi, kupambania hali za kitaifa, lakini pia kuwekeza mahusiano mbalimbali ya kimataifa, hasa mataifa ambayo wao na wao wenyewe wataweza kupata faida kote, yani kutengeneza win-win situation, yani ile situation ambayo itafanya huyu atafanikiwa na mwingine pia atafanikiwa. Ndio kitu ambacho Traore amekuwa akikitaka na kukipigania, sivyo vile ambavyo wengi wamekuwa wakiona kama labda Ibrahim Traore ana mambo yake mengine, lakini Ibrahim Traore hakika ameingia uongozini kuweka sawa na kuweza kuondoa zile pumba zote na kubakisha mchele. Kwa msemo rahisi tunasema kwamba ameenda kuondoa yale mabaya yote na kuacha yale mazuri ambayo kila mmoja anatarajia kuyaona na kuyasikia katika taifa husika. Ndio ambayo Ibrahim Traore yeye amehakikisha kwamba anayafanya katika taifa lake ili tu kila mmoja apate kufurahia na kuweza kuishi katika taifa lenye amani, upendo, lakini pia na mafanikio kutoka kwa wenyewe, kwa sababu haiwezekani taifa lio linatengeneza vitu vya msingi alafu vije kutumika na watu ambao hawana faida navyo hata mara moja, wala kuwa na misingi navyo. Hayo ndio ambayo Traore alikuwa akiyapinga siku zote na hataki hata siku moja aendelee kusikia yakiendelea katika taifa lake la Burkina Faso. Sasa mimi nikwambie tu mengi yanaendelea kudiskasiwa na utayapata hapa ndani ya Storyline. Jiunge nasi kwa yeye ambaye bado huja subscribe, tumia wakati huu kuweza kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe na utoe maoni yako hapo chini kuhusiana na haya ambayo Traore anazidi kuyafanya kila siku, lakini pia usisahau kulike pamoja na kushare video hii kwa wadau pamoja na watu mbalimbali.